Tũtikariganĩrwo na igongona inene twĩ narĩo.
Tusisahau dhabihu kubwa tulio nayo.
Mweri 27.
Tarehe 27.
Mweri wa mũgwanja.
Mwezi wa 7.
Igongona rĩa marigithathi.
Dhabihu ambalo ni za watoto wazaliwa wa kwanza.
Na igongona rĩa kĩndũ gĩretwo dedication.
Ambayo inaitwa kujiteua.
Nĩ mũthenya ũrĩa andũ magaciarithanio rĩngĩ na kĩgongona.
Watu watazaliwa wakfu tena katika madhabahu.
Na metwo ciana cia wĩtĩkio.
Na waitwa watoto wa imani.
Nĩ ndĩrarutanĩte.
Nilifunza.
Na nikaelezea kuhusu kitu ambacho kimewekwa wakfu.
Amen.
Huwa hakiguzaguzwi.
Amina.
Hata wachawi wakikiona, wanaenda mbio.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Na tukaona mfalme alipojaribu kuguza kikombe kiliowekwa wakfu.
Yes. Oh, yes.
Kama Mungu anatetea kikombe, je, mwana wake aliyowekwa wakfu Bado hujanielewa.
Amen. ni zaidi? Yes.
Kama Mungu anatetea sahani ya madhabahu, je, aliyezalishwa
Amen. Yes.
Yes.
na madhabahu, aliye mwanadamu aliyetolewa wakfu kwa ajili ya Bwana.
Madhabahu. Yes.
Alafu watu wajaribu kuchukua picha yake na jina kupeleka kwa Kalidei, kitawaramba Kama kikombe kilifanya mfalme aambiwe mene mene
sana. tekeli,
Peresi.
Ufalme wako umekwisha. Kikombe cha madhabahu.
Yes.
Je, wewe mtoto wa madhabahu?
Zaidi sana.
Je, wewe mtoto wa nabii?
Zaidi sana.